Wakati huwa anajiuliza ni sisi wanaume tunakuwa na ushamba au ni ujinga wa kuvujisha hivi vitu, au tatizo ni nini haswa mpaka mtu vitu vya private vinaenda public mpaka inaonekana kama ni udhalilishaji fulani hivi kwenye mtandao sasa hivi, yani Kila sehemu kimenuka.
Kila sehemu kimenuka. Sema nikwambie kitu. Yaani unahisi mwanamume na mwanamke nani anayevujisha? Yaani nani ndo source?
Kwa asilimia kubwa katika yote yaliyotokea tunaonekana wanaume ndio source.
Kwani hamna mwanaume aliyewahi kuonyeshwa hivyo yani?
Hamna. Mimi sijawahi kusikia.
Sema Mkiacha yote hayo, mnavyoona nyinyi, klipu la nani lingevuja?
Simu labda. Wewe, niambie wewe.
Wewe.
Ah, mimi kabisa. Wewe gari ni hatari.
Kama lingevuja la nani yule Posh nani?
Posh Queen.
Sema wote hao.
Posh Queen.
Wote hao.
Ah, wewe Posh Queen.
Wewe yule Sanini si Sanchoka.
Sanchoka.
Mabaharia.
Wanabishana nakuona hapo mwanangu.
Kama
Sema ndio maana watu wasema technology ina tabia ya kuhifadhi kumbukumbu.
Yeah, sure.
Yaani hofu yangu ni kwamba inaweza ikamtafuna sana. Yaani usichukulie poa, ila vaa viatu vyake. Yaani mimi najaribu kuvaa viatu vyake.
Yeah, sure. Lakini mimi yani ninachoona tunaumbwa na kusahau. Umeelewa?
Kwamba kama itapita.
Yes, alafu nachoona nimejaribu kuvuta picha ya yule binti, sio mtu wa matukio yale.
Hapo alikuwa na kazi yake vizuri ya MC, yani sijajua hiyo.